Si kweli kwamba kutwezana, kutukanana, kukashifiana, kudhalilishana, kufanyiana character assassination kunaweza kuwa sehemu ya kukijenga chama imara. Leo nilikuwa namuuliza Mheshimiwa Lissu pale. Namuuliza Lissu, hawa vijana hawa wa moto kweli kweli, hivi walizaliwa mwaka gani? Tukawa tunashauriana pale na Mheshimiwa Lissu na Moza. Akanambia, mwenyekiti, wakati tunaanzisha Chadema hawa hawakuwepo hawa. Nikamwambia haiwezekani. Akanambia si tumeanzisha miaka 33? Nikamwambia ndio. Akasema aisee, waliokuwepo hapa ni wachache. Kama walikuwepo walikuwa na mwaka mmoja au miaka miwili. Hawapo. Lakini maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Mmekuwa na miaka 30, mmekikuta chama hiki kwa sababu watangulizi wenu waliheshimiana, walijengana, walipendana, wakapatana, wakawiwa mamoja, wakafanya kazi pamoja. Kwa tabia iliyoonyeshwa kwenye uchaguzi wa mwaka huu, sio utamaduni wa Chadema. Kila mmoja wenu anamhitaji mwingine. Mimi namhitaji Lissu, Lissu ananihitaji Mbowe, mimi namhitaji Pambalu, Pambalu anamhitaji Heche, Heche anamhitaji Ngoto. Tunahitajiana wote katika umoja wetu kama familia ya Chadema ili kutimiza malengo yetu. Pepo lolote, pepo lenye dhana ya kututenganisha, hatupaswi kulilea, lishindwe kwa nguvu zote. Ni kweli tutanyukana. Tutanyukana, lakini tukishanyukana, tukimaliza kunyanyukana, tutaonana kwenye boksi. Tukimaliza box, lazima tu shake hands, tutafute working formula, tunahitajiana. Peoples. Hiyo imekaaje hiyo? Hiyo imekaaje? Waheshimiwa viongozi, niliposema kwamba miaka 30 tumekilinda chama hiki ili mkikute, na ninyi mtakuwa na watoto kama hamna watoto tayari. Tunataka chama hiki watoto watoto wenu wakakikute kikiwa imara kuliko jana. Kwa lengo la kutukanana na kufarakana, tunaiua taasisi iliyoundwa kwa damu, jasho na machozi ya watu. Haipaswi kuendekezwa. Hivi vyeo vinapita. Kwa hiyo malengo yetu ni ya msingi kuliko nafasi ya kila mmoja wetu. Tunawahitaji wazee. Hapa inabidi nicheke. Wewe mzee Mbowe, mzee. Mzee Lwaitama tunakuhitaji. Angalau wewe umekuwa mzee kuliko mimi, lakini tunakuhitaji sana. Tunawahitaji vijana jeuri, tunawahitaji wazee imara, tunahitaji wamama, tunahitajiana. Tupendane, tuijenge familia ya Chadema. Kunja ngumi Mbowe ni wage. Nikisema people, unajua salamu yetu, sio? Kuna ambaye hajakunja? Abdu kunja bwana, wacha mheshimiwa Kafu. Kunjeni wote. Dadangu wa ICT kunja. Sisi pamoja. Hii salamu ni ya wote. Hebu koroga kidogo. Koroga, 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 koroga. Peoples. Peoples. Asanteni sana. Wale kutoka vyama vingine mkirejea kwenye vyama vyenu tupelekeni salamu. Wale viongozi wenzetu wa vyama wa chama chetu mkirejea makwenu pelekeni salamu zetu. Kumbukeni wosia wa mwenyekiti, kajengeni mshikamano, kwa sababu kesho yetu, nguvu yetu, umoja wetu unahitaji kuheshimiana, kusaidiana ili kwa pamoja twende mbele. Asante sana viongozi, nawatakia uchaguzi ulio mwema. Pateni viongozi kwa njia za kistaarabu. Chagueni viongozi Kwa kuimarisha taasisi. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.
People! No hate! Hiki ni kiapo cha wanachama wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, CHADEMA.
Na panaidi.